Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia ndani mwako, staki kukosa wale niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wote waku.
Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyagoman, mbuzi la mambuzi. Nyagoman, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, Nyagoman, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Oje, welcome back ndugu mtazamaji. Ikiwa ni mara ya kwanza basi mimi hapa naitwa Ishara Update, lakini pia kama tuko na wewe siku zote uendelee kubarikiwa mpaka ushangae. Hii ni Kasaco TV. Naomba subscribe kwanza, like, share hii video, mwambie ndugu zako, waambie ndugu zao waje waishuhudie Kasaco kumenoga. E bana, leo nimeenda kuchibua vile ambavyo vilikuwa vimekaa siku nyingi sana na havifuatiliwi na watu wengi. Leo mimi nimeviona na nimeona ngoja nikuletee hii update uwe wa kwanza kabisa kuenjoy. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaimba gospel. Akiimba lazima ubarikiwe, akiimba kama una roho lazima roho akupande, akiimba kama una mashetani lazima mashetani ya kupanda. E bana, ngoja tukamjue ni nani na atuambie ilikuwaje na kwa nini. Kaka, karibu karibu karibu.
Vipi?
Mambo ni gani?
Bwana asifiwe.
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Poa vizuri.
Unajisikiaje kuwa mbele ya kamera za Kasaco?
Ya, nimefurahi sana.
Okay.
Ya, nilikuwa na shauku sana kuwa mbele ya kamera za nani za Kasaco.
Okay.
Ya.
Mimi hapa naitwa Ishara Update na wewe ni nani wa kuitwa?
Kwa majina yangu naitwa John Lamek.
John Lamek.
Ama ni Wang'uru John Lamek.
Okay. Ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya baba na mama?
Mimi ni mtoto wa tano.
Okay. Na mko wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Tuko wanaume sita, wanawake wawili. Yeah.
Wewe ni mtoto wangapi? Watano?
Watano.
Okay, ni mtu wa kidini sana?
Yeah.
Familia yako ni ya kidini?
Yeah, yani nilikuwa tunaona ni wapo kwenye dini ya Kristo, ya.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hivyo wewe ni mmoja kati ya watoto ambao wamezaliwa kwenye familia zile za Kikristo kabisa.
Ndio.
Okay. Wewe ni msanii, tusiende mbali sana. Unafanya gospel. Ilikuwaje ukajikuta kwenye mziki wa gospel?
Yeah, mimi nilivyokuwa naona wengine wanaimba na mimi nikatamani niwe kama wao.
Okay.
Yeah.
Hujapitia changamoto kwa familia yako kwamba no, unatakiwa kuwa Mkristo tu kawaida, usiingie kwenye masuala ya uimbaji kama hivyo?
Yeah, nilikuwa napenda usiku kutokana nilivyokuwa napiga mazoezi ya kuimba, wengi walikuwa hapendi, haswa mama.
Yeah.
Huenda halikuwa afurahi kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni kinyume sana cha familia. Ilikuwaje ukaendelea kuwa mpaka leo unaendelea kufanya hivyo vitu wakati mama alikuwa hapendi?
Yeah, mama alikuwa anadai kuwa eti uimbaji kuwa mtu anazaliwa nao, lakini mtu anakuwa na kipaji ndani mwake, lakini asijui jinsi ya kanibidi na mimi niungane na wengine ambao wanavyovijua watuelekeze ya. Lakini baada ya siku nilikuja kumuelekeza akaelewa. Yeah.
Yes, kuachana na mama, ni changamoto gani nyingine ambazo ulizipitia kwa watu ambao waliona wewe si chochote kwenye uimbaji wa gospel?
Ya, wengi marafiki zangu walinikatisha tamaa wakasema hicho unachotafuta huwezi kukipata kutokana na jinsi walivyokuwa wananiona. Yeah.
Na baada ya kuingia kwenye gospel, kuna baadhi ya marafiki uliachana nao?
Yeah, no, wanasema ukitaka kupata kizuri kuna baadhi ya vitu unavikosa. Yeah, ili ufike kwenye lengo lako. Kuna baadhi niliwaacha, lakini baada ya siku nilipokipata tukarudiana kutokana na kile ambacho nilikuwa nakitafuta nimekipata, nimeweza kukipata.
Kwa nini muda huo uliamua kuwaacha kwanza? Lengo ni kwa sababu ufikie kile ambacho unakitaka, lakini in deep, tuingie ndani, uliona vipi kuwaacha wao? Wangekufelisha kuna mambo yako au nini hasa uliona ni chachu ambacho kingesababisha ushindwe kufikia malengo yako?
Yeah, maana niliona kutokana na ushawishi wao walikuwa wananishawishi. Yaani ningetoka kwenye lengo zangu nikawafuata wao, nikabidi kwanza marafiki zangu niweke pembeni ili niangalie kwanza naweza fika wapi. Yeah, nilipoona kuwa nimeanza kufikia nikasema labda sina budi wa kurudia na marafiki zangu, lakini sikuwa nilikuwa nimewatenga. Hapa nilifanya ili mradi tu nifike kwenye lengo langu. Yeah.
Yes, wewe ni Mkristo na umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini pia kuna wasanii ambao wanaimba nyimbo za kidunia lakini bado ni Wakristo. Kwa nini wewe uliamua kuimba gospel na usichague kuimba nyimbo hizi za kidunia kama kina Diamond Platnumz, Alikiba, Konde Boy, Rayvanny, vitu kama hizo?
Yeah, ilivyosababisha nisiingie huko kwenye Bongo Flava kutokana na familia yangu, na niliona kwanza ugomvi nikianza kujifunza mambo ya kuimba. Sasa ungelisikia nimeweza kuimba muziki ya kidunia ingekuwa ni shida. Ni kama kwa sababu nimezaliwa katika familia ya Kikristo na nilimjua Mungu nikingali mtoto. Inabidi sasa kwa kile kipaji Mungu alichonipatia nikitumia kwa kumsifu Bwana. Yeah.
Katika kazi zako za gospel wanawake wanakuathiri kiasi gani?
Wengi walitamani sana kuniangusha, lakini kutokana na kile ambacho nilichokipokea kanibidi nijihadhari sana. Yeah.
Na mpaka sasa umetemana nao kabisa, hutaki kusikia habari zao?
Ya, kwa sasa ni sitaki kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi navitafuta, nikiona nikiungana nao nitaona vitu vingi nitavikosa kabisa. Yeah.
Na unakoelekea unahisi ndani ya miaka 3 utafikia wapi?
Miaka 3. Navyohisi mimi nitakuwa vizuri sana. Yeah.
Asante sana. Hayo ni maswali ya kukujua wewe na namna gani ulivyopambana mpaka kufikia hapa ulipo. Ni kwa faida ya mtazamaji na kwangu mimi. Lakini pia ningehitaji sasa tuzungumzie kile unachokifanya ambacho kina faida gani kwa sisi ambao tunakutazama, sisi ambao tunakufuatilia, sisi ambao tunakupenda. Nataka kumaanisha kwamba gospel unayoifanya, unaona kwa sisi ambao tunaipokea tunakwenda wapi, inatufikisha wapi, inatubadilisha nini ngoma unazozifanya za gospel?
Yeah, kutokana na ujumbe upo ndani ya huo wimbo. Inawezekana unakuwa na shida nyingi katika maisha. Kupitia wimbo wangu unaweza kuponya, kufariji, maana kuna nyimbo za kufariji, za kuambia watu wakae kwenye mstari, maana sisi tulio kulia ndani ya Kristo hatutaki kwenda kinyume na yale ambayo tunayofunzwa. Yawezekana unaweza kupitia mimi, kwenye nyimbo zangu ama kwenye jinsi nilivyo, ukatamani kuwa kama mimi kutokana na vile nilivyolelewa.
Na hiyo imewahi kutokea baada ya mtu kusikia ngoma yako akavutiwa sana na kile unachokifanya, ikabidi aache kile alichokuwa anakifanya ili aambatane na kile ambacho umekifanya, kwa maana ya kwamba kuacha mambo yako yote na kukimbilia kwenye gospel baada ya ngoma zako kumshawishi au baada ya kusikia ngoma yako akashawishika na kuwa focus na dini, kuwa focus na Mungu baada ya kusikia kwamba ngoma yako imemuingia. Imewahi kutokea?
Ya, kama wawili watatu. Ya, walitokea hivyo kutokana na nilivyokuwa wananiona wakatamani kuwa kama mimi, na nikabidi niwaingize pale na ambapo naposali. Hivyo najivunia kweli.
Ulijisikiaje baada ya mmoja kuja, wa pili, wa tatu? Ulijifeel vipi ndani yako?
Acha kwanza nilimshukuru Mungu, maana ndo atuwezeshaye. Ndio kwanza nimshukuru yeye kwa kuwa yeye Alipitia mwangu ili kupata watu walio wake. Ya, maana Mungu ana njia nyingi. Ya.
Na unahisi wataishia hao au wataendelea kuja wengi sana?
Na nina imani kuwa Mungu yuko upande wangu. Inawezekana kuna wengi, maana Mungu akifanya jambo juu ana kuna kusudi lake. Nina imani kuna wengine watakuja zaidi.
Na kwa wale vijana ambao huwa wanachukulia nyie vijana wa gospel ni maigizo. Kuna vijana ambao wanaamini kwamba wanaigiza tu, mtoto mdogo miaka 23, miaka 25 unaanza kujichosha na mambo ya kimungu. Ukifika miaka 40, 50, si dunia itakupeleka itakapoamua. Hayo maneno huwa mnakutana nayo sana. Na huwa unaweka nini hasa ambacho hoja yako ya kujitetea dhidi ya hao watu ambao wanaona nyie kwamba mnaigiza au ni maisha ya mpito, mtaachana hivyo vitu mnaingia kwenye vitu vingine?
Cha kwanza mimi ni kuomba tu. Kikubwa ni maombi, maana nikiwa katika maombi vingi Mungu ananiwezesha. Ya, nina imani hivi nilivyo Mungu atazidi kunifanya nilivyo. Ya.
Na una ujumbe gani kabisa wa kumaliza kwa faida ya mtazamaji wako, lakini pia na mimi pia ambaye nakuhoji, una nini cha kutushauri sisi?
Cha kuwashauri ni kitu kimoja, kwa kuwa mtu vile alivyo sijui kama dharau ama kumuona, kikubwa tu ni kushikia kile ambacho ulicho nacho. Ya, kama ni Mkristo elewa kuwa ni Mkristo, mtumikie Mungu vizuri. Kama umechagua kupiga Bongo Flava julikane, lakini ningeusii we kama mimi hapo, we mwimbaji, tumsifu Bwana, maana ndo alitupatia uhai, pumzi, kila kitu. Ya, ndio
Uko tayari kunipatia zawadi?
nipo tayari.
Naomba zawadi moja tu ya ngoma kwangu na kwa faida ya mtazamaji, ili tuweze kujua kwamba yaliyomo yamo, kinachoongeleka si uongo. Okay, karibu mic hapo.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia ndani mwako, sitaki kukosa wale niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wote wakujue. Neema yako, waijue neema yako, ngo neema yako, yeah. Neema yako.
Yes. Bana, yani hii ni lazima ubarikiwe mpaka ushangae. Kama una roho lazima roho akupande. Kama una mashetani lazima na yenyewe yaje yapande. Bana, nimebarikiwa sana na ngoma unaoifanya. Ni sound nzuri, unakaa vizuri, lakini pia ngoja tumpe nafasi kwa mtazamaji wetu. Umechukuliaje hichi kiwango? Umechukuliaje hii sound? Drip comment hapo, then atakuja hapitie ajue ni nini hakiboreshe, ni nini haachane nacho kabisa katika uimbaji wake. Nafikiri umemsikia vizuri, lakini pia nakwambia tu kwamba sisi ni familia, sisi ni KASACO TV, na kama ni mara ya kwanza kuvisit, basi tunaomba turn subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote za kwetu. Lakini pia unaweza kumuita ndugu zako, awaite ndugu zake, wawaite ndugu zao waje pia waone vitu vizuri vikifanyika hapa KASACO. Mimi ni update na hii ni KASACO TV.